Wakulima wengi wa biashara ndogo ndogo barani Afrika wamekuwa wakiendesha shughuli zao bila kuweka mikakati yoyote ya kujikinga kutokana na majanga. Lakini hilo sasa limeanza kubadilika. Kampuni chache zinatoa huduma nafuu ya bima kwa wananchi wa kawaida. BMJ Muriithi anaripoti kamili.
George Kamau Githome huuza bidhaa za rejareja katika eneo la Mathare ambao ni mmoja wa mitaa ya mabanda mikubwa zaidi mjini Nairobi nchini Kenya. Wengi wao hapa hubaguliwa na makampuni ya bima kwa sababu hawawezi kumudu kulipia huduma hiyo. Lakini Githome ana bahati kwamba alikuwa na bima ya aina fulani ambayo ilimwokoa pamoja na familia yake ya watoto 10 baada ya moto kuteketeza kila kitu alichokuwa nacho.
Sina namna, sina kitu, ndio alinilipia ile loan nilikuwa naye, alafu wakanisapoti na kakitu kadogo, nikaanza biashara hii unaona hapa nje na hii unaona hapa ndani.
Mkurugenzi wa eneo la Afrika Mashariki wa kampuni ya bima ya MicroEnsure, Kiereini Kirika, anasema teknolojia ya simu za mkononi imeifanya bima ya biashara ndogo ndogo kuwa nafuu na rahisi kuipata.
Just by dialing.
Tunawawezesha kupata bima kwa urahisi kwa kubonyeza tu kwenye simu ya mkononi na kujisajili kwa kutumia majina yao.
Kaskazini mwa Nigeria, mkulima Henry Jaru ananunua bima kutoka kwa kampuni nyingine itwayo Pula kukinga shamba la familia yake kutokana na ukame.
Normally by this time the crops will have gone far, but you see.
Kwa kawaida wakati kama huu mimea ingekuwa mikubwa, lakini kama unavyoona bado tunapanda. Kwa hiyo mimi nafikiri tunaamini kwamba tutapata ulinzi iwapo tutakosa mvua au kupata viwavi mwaka huu.
Meneja wa mradi huo Samson Ajibola anasema Pula hutumia data kutoka kwa satellite inayofuatilia mabadiliko ya hali ya hewa na kuifanya bima kuwa nafuu kwa wakulima.
Now, Nigerian farmers.
Kabla ya leo, wakulima wa Nigeria hawajakuwa na bima ya kutosha kwa sababu wakulima wadogo wadogo hawakulengwa na makampuni hayo.
Kampuni ya Pula hujumuisha pamoja mikopo midogo na ununuzi wa mbolea na hivyo basi kupata bima moja kwa moja. Wakulima wa zamani kama Thomas ambaye ni babake Jaru bado wana wasiwasi kwa sababu ya mahusiano mabaya na makampuni ya bima hapo awali.
Generally, when the time comes up,
Kwa ujumla, wakati wa malipo ukifika hautawaona. Wanaanza kukuonyesha maandishi ambayo haukuyasoma hapo mwanzo, kwamba haukufanya hili, haukufanya lile. Hii inaweza kuwa na athari kubwa na kuwavunja moyo watu wengi.
Wakuu wa makampuni ya hisa wanatumai kwamba hali itabadilika na kuleta faida kwa wakulima wadogo na wafanyabiashara ndogo ndogo barani Afrika kwa kutoa ulinzi wa bima iwapo kutatokea majanga yoyote. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.